Bima Pub, urahisi wa maisha.
Niamini kwamba tunachangia kwa dakika 10. Nataka nizitumie dakika 10 hizi kwa kutoa mchango wangu kwa kifupi tu, na naomba wabunge mnisikilize kwa makini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 144 inatamka juu ya security of tenure. Security of tenure, ya kwamba ziko nyadhifa katika taifa hili lazima watu walindwe. Tasoma kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti. Bila kuathiri masharti mengine yaliyomo katika ibara hii, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atalazimika kuacha kazi yake anapotimiza umri wa miaka 60 au umri mwingine wote utakaotajwa na sheria iliyotungwa na Bunge. Namba 2, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aweza tu kuondolewa katika madaraka yake kwa sababu ya kushindwa kutekeleza kazi zake ama kutokana na maradhi au sababu nyingine yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeisoma ibara hii kuonyesha kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetamka wazi kwamba CAG awe protected na hiyo security of tenure. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko katika vita dhidi ya rushwa kwenye taifa letu. Mara ya mwisho niliposimama hapa nilisema kwamba watu wanaiba, wanaiba, wanaiba. CAG ameleta ripoti tena hapa, bado wizi unaendelea na unazidi kuongezeka. Sasa kwa nini nimesimama kuzungumza? Nimesimama hapa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye namuona ni wa muhimu sana kwenye vita dhidi ya rushwa kwenye taifa langu. Mtu huyu ni mkurugenzi wa TAKUKURU. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi wa TAKUKURU ambaye CAG akikamilisha kazi yake, anamkabidhi mafaili yote, anapata kibali cha mwanasheria wa serikali, aenda kufungua kesi mahakamani kuwashtaki watu, hawi protected na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yake ni kubwa, anashughulika na watu wakubwa, watu wenye uwezo, lakini hana protection yoyote kama mwenzake CAG. Sasa najiuliza, jambo hili lilifanyika kwa bahati mbaya au lilifanyika kwa lengo gani? Kwamba yule anayechukua kazi kwa CAG na kupeleka mahakamani na kupata kibali cha mwendesha mashtaka na kushtaki watu hawi protected. Lakini ukienda Zanzibar, upande wa pili wa Jamhuri ya Tanzania, Zanzibar yuko protected, Kenya yuko protected, Sierra Leone yuko protected, analindwa. Mheshimiwa Spika, naongea hapa sababu ya confidence. Mtu huyu anahitaji confidence, awe na uhakika wa kazi yake, alindwe na sheria ili aweze kutekeleza majukumu yake sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukatae tukubali, wako watu kwa simu moja tu, simu moja mambo yanaweza kubadilika, ushahidi unaweza ukabadilishwa na vitu vikabadilika kabisa, na kesi isifike hata mahakamani kwa simu moja. Nitakupa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili naomba tu nitoe mfano mmoja mfupi tu. Yesu alipokufa siku ya Ijumaa, mwili wake, Maria alipoenda kuomba mwili wake kwa Pilato, Pilato alikataa kutoa ule mwili. Mtu mmoja aitwaye Josefu Arimathaya, mtu mwenye nguvu na ushawishi, Maria alipoenda kwake kulia akamwambia twende. Walipofika ofisini kwa Pilato akauliza mzee yupo? Akamwambia yupo, lakini ana mgeni. Akasema ngoja nichungulie kidogo tu anione. Alipofungua mlango hivi Pilato alivyomuona akasimama, akamwambia karibu mzee. Mgeni aliyekuwepo ndani akamwambia subiri kwanza niongee na Josefu, wewe subiri. Kwa nini natoa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti? Wako watu wana nguvu, wako watu wana ushawishi, wanaweza kumpigia simu moja tu mkurugenzi wa TAKUKURU na mambo yakabadilika. Nataka tumpe uhakika mkurugenzi wa TAKUKURU afanye kazi yake kwa confidence, afanye kazi yake vizuri bila hofu ya kwamba atafukuzwa kazi kesho. Ukishamteua iwe kazi kumuondoa. Maana yangu ni nini? Mimi mwenyewe hapa namkumbuka rafiki kakangu mmoja, siwezi kumtaja jina hapa, aliwahi kusema msimtilie kitumbo changu mchanga. Hata yeye mkurugenzi wa TAKUKURU ana watoto, ana familia, kuna mambo mengine anaweza kaacha kuyashughulikia kwa sababu tu anaogopa kazi yake inaweza ikapotea. Nani hataki heshima? Nani hataki kutembea kwenye ile shangingi? Kila mtu anataka, hata mimi nataka.
Niko tayari kucompromise wakati mwingine ili nibaki ofisini. Wako watu wamedhurika kwa sababu walishindwa kutekeleza maelekezo. Nachokiomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati umefika wa sisi kufikiria sasa jinsi ya kumprotect mkurugenzi wa TAKUKURU. Jambo hili sio geni. Zanzibar inafanyika, nimesema, Sierra Leone wanafanya, Kenya wanafanya. Kwa nini Tanzania hatuwezi kumprotect mtu huyu? Umemprotect CAG, anafanya vizuri tu, lakini mkurugenzi wa TAKUKURU hana protection. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo, niunge mkono hoja. Asante kunisikiliza.
Asante.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.